Na kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amefutilia mbali mkutano wa upinzani wa kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri uliokuwa umepangiwa kufanyika Jumatatu ijayo katika uwanja wa Jacaranda hapa Nairobi. Kulingana na ujumbe uliosomwa na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi, viongozi wa Azimio watakuwa na shughuli zingine za dharura wakati huo. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa kamili.
Siku moja tu baada ya kuandaa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi na kuapa kuandaa sherehe pinzani za sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa Jacaranda, mrengo wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga sasa umebadili nia na kusema mkutano huo hautakuwepo.
The Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022, as earlier planned. The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after.
Kulingana na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi, vigogo wa upinzani hawatakuwepo siku hiyo kutokana na dharura fulani ambayo hakuitaja.
Now, those engagements were awaiting confirmation at the time the announcement of the parallel celebrations were made. But since the confirmation has now been made, we have therefore to clarify that our planned Jamhuri Day celebration at Jacaranda grounds in Embakasi East constituency have been cancelled.
Hata hivyo, duru zinasema hatua hiyo iliafikiwa kutokana na mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio na serikali kuhusu kuundwa kwa afisi ya kiongozi rasmi wa upinzani. Kwa sasa hoja ya kuunda nafasi hiyo inaendelea kuandaliwa kabla ya kuwasilishwa katika bunge la taifa na inatarajiwa kumpa Odinga afisi mpya. Inasemekana kuwa Rais William Ruto pia anaunga mkono kubuniwa kwa afisi hiyo.
Do you relate a bill and upcoming engagements? How do the two, where do they meet?
Kwa sasa hatua ya Raila kufutilia mbali mkutano huo imepokelewa kwa hisia mbalimbali.
We need to be sure that they have really cancelled. But if they have done so, I think for the first time they are becoming wise. Because let us allow Kenyans to celebrate this. The president has said this whole day will be themed based on innovation and technology. And that is where the domain of most of the young people are.
And therefore, he has seen it's going to bear no fruit, and therefore he has resorted to cancellation on a baseless. So we are saying, and I want to appreciate President William Ruto. He has really understood this man well. This man wanted a confrontation for him to traverse, but given space, he has realized it bears no fruit, and that is the trick.
Raila alikuwa amepanga misururu ya mikutano ya kushinikiza serikali ya Ruto. Kufutiliwa mbali kwa mkutano wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya uliotarajiwa kufanyika Jumatatu ijayo sasa kunaendelea kuibua maswali kuhusu uwezekano wa ushirikiano wa serikali na upinzani, haswa katika shughuli za kuunda afisi ya kiongozi wa upinzani. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tupate mapumziko mafupi mno.